Na nini na vitu kama hivyo. Si unajua si mjini huku watu wajanja wajanja wengi, masokoni, madalali hawa. Tuwajali wakulima, tuwafikirie wakulima, tuwape kipaumbele kwa sababu wao ndio wanatulisha sisi kusema ukweli. Ndugu yangu.
Tunashukuru sana, nadhani serikali italifanyia kazi hili. Pia mtazamaji, tumepata elimu kidogo kwa mzee wangu kwamba Nane Nane ni sikukuu ya nini, na hasa sasa hivi tupo katika msimu huu wa Nane Nane.
Ndio.
Basi tunashukuru sana mzee wangu kwa muda wako, tupo pamoja.
Bwana, nashukuru sana.
Poa poa.
Nashukuru sana bwana mtangazaji.
Okay.
Karibu sana.
Sawa sawa. Dada, habari? Sister? Dada mambo? Dada mambo? Samahani kidogo. Njoo njoo. Kuna 5,000 dadangu hapa. Samahani kidogo. Njoo tuongee. Tunataka tusalimiane tu sisi na wewe. Mambo?
Poa.
Nikaa kwa hivi ni tai tuone. Unaitwa baby nani?
Naitwa Genevieve.
Jane Viva. Unaishi maeneo gani dada?
Mi naishi airport.
Airport, yani uwanja wa ndege.
Eh.
Okay, sawa. Kuna tofauti kati ya airport na uwanja wa ndege?
Tofauti hamna. Airport kwa Kiingereza, uwanja wa ndege kwa Kiswahili.
Okay, sawa. Kuna mtu aliniuliza swali. Akasema dispensary, pharmacy na duka la madawa ni anasema ni taasisi za kiserikali ambazo ni tofauti. Sijui unazizungumziaje ili umjibu huyo mtu.
Nini dispensary?
Pharmacy na duka la madawa.
Dispensary, pharmacy na duka la madawa. Pharmacy na dispensary tofauti. Pharmacy na duka la madawa ni neno hili moja. Pharmacy kwa Kiswahili, duka la madawa kwa pharmacy kwa Kiingereza, duka la madawa kwa Kiswahili.
Tupo pamoja. Tunashukuru sana. Ila kuna mtu kanambia bwana huyo dada ni mpenzi sana wa muziki. Sijui unapendelea sana muziki?
Sana.
Zuchu unamfahamu?
Namfahamu.
Ni mdogo wake Diamond.
Sio mdogo wake wa kuzaliwa.
Ai, lakini ni mdogo wake na Baba Levo bwana, nakumbuka.
So kweli, sio mdogo wake na Baba Levo. Zuchu ni mtoto wa Khadija Kopa. Kama ana ndugu zake wengine wengine huko hivyo.
Sio mdogo wake na Baba Levo?
Sio mdogo wake na Baba Levo kabisa. Zuchu wa Zanzibar, Baba Levo wa Kigoma wapi na wapi?
Basi Baba Levo anajipendekeza kwa Zuchu.
Atakuwa chawa wake.
Tunajua atakuwa anajipendekeza. Na Shilole naye hana undugu naye?
Shilole na nani? Na wana urafiki urafiki tu, lakini undugu sina uhakika sana.
Na Baba Levo. Lakini mpaka sasa hivi mechi imesha bado inaendelea?
Mechi ya Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Simba na Yanga wanacheza leo?
Leo.
Si walicheza Jumamosi iliyopita?
Juzi hapo Simba akafungwa goli 3.
So kweli alifunga goli moja tu.
Ngapi? Goli moja. Lakini unajitahidi kidogo.
Kwamba
Nimeshindwa kukubamba. Sisi tunakiumanisha hapa Segerea hii, lakini umejitahidi kwa kiasi fulani. Kwa hiyo upo vizuri. Ila tunamalizia kipindi chetu huwa tunahesabu ngamsha akili na ubongo kidogo. Tunaanzia 1 mpaka 10, 10 mpaka 1. Kwa mfano 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1.
Wewe 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1.
Umejitahidi pia. Sasa hapa sasa hivi tunavyoongea kuna msiba umetokea Manzese. Manzese kuna msiba.
Msiba wa nani?
Kuna mtu kafa ni maarufu kidogo, lakini wanasema maziko yake atakuwa Sinza. Sasa kuna mtu kaja kutupa taarifa hapa, wale nyuma wanawaona. Mmoja akasema bwana yule bwana kafa Manzese, mazishi Sinza. Si umeelewa? Kafa Manzese mazishi Sinza.
Kafa Manzese mazishi Sinza.
Kwa spidi sasa hivi unafikisha mtu taarifa. Kafa Manzese mazishi Sinza.
Kafa Manzese mazishi Sinza.
Tatu sasa watu wataka
La. Kafa Manzese mazishi Sinza. Kafa Manzese mazishi Sinza. Kafa Manzese mazishi Sinza.
umejitahidi. Eh bwana bosi, unaotoa 5,000 hiyo ipo au haipo? Mtu anataka kupatia huku swali letu. Ipo. 5,000 tunasikia ipo. Jitahidi sasa hapo. Kafa Manzese mazishi Sinza, kafa Manzese mazishi Sinza. Mara tatu speed speed tupate pesa.
Yaani niseme tu kafa Manzese mazishi Sinza.
Mara tatu speed ya ajabu. Yaani speed ya 4G. Mwendo kasi.
Najitahidi nasema tu lakini sijui kama nitapatia. Kafa Manzese mazishi Sinza. Kafa Manzese mazishi Sinza. Kafa Manzese mazishi Sinza.
Akajitahidi.
Wewe umenifanya mimi kitaira.
Dada akajitahidi sana. Imebaki 7% kufikia 100%. Dadangu, tunashukuru sana, tupo pamoja sana.
Asante. Angalia.
Usisahau kufanya nini?
Kusubscribe.
Kufanya scrub.
Ndo kipindi chetu kinaendea endea ukingoni. Tunataka tumalize na kijana mmoja machachari, yeye akasema ni mwimbaji wa mziki, mziki wa taarabu. Bwana njoo mwanangu. Nasikia wewe ni mwimbaji wa taarabu, ni kweli au tumezushiwa?
Ah, no, sio kweli bro.
Ni ukweli uko wapi?
Ah, mi nafuatilia sana game ya rap yani.
Una rap.
Yeah.
Yule kuna mshikaji mmoja ana rap sana, yuko Marekani, anaitwa Ludacris, unamjua?
Da, namsikia.
Unamsikia?
Yeah.
Kuna mmoja yupo anaitwa John Statham, pia ni rapa mmoja mkali sana.
Da, nampata sana.
Pia ni rapa mmoja sana anafahamika hapa TZ. Kweli au?
Yeah, nampata sana Mwamba Chuga moja, yeah, nampata.
Ila kuna mwamba mwingine tumemsahau pia, naye yupo katika top 5 anaitwa Whozu.
Yeah, Osu nampata pande za
Pia yule ni rapa katika wale katika top 5 ambao ni rapa wakali. Unamkumbuka ni nani?
bwana Young Lunya, Young Lunya. Young Lunya.
Ile Young Lunya ni kweli. Pia kuna dada mmoja anaitwa Zuchu na yupo katika top 5. Yeye anajumlisha tu top 5 Zuchu.
Ah, Zuchu anafanya Bongo Flava bro.
Zuchu anaimba Bongo Flava.
Yeah.
Yeye hafanyi rap.
Yeah, afanya rap.
Lakini tulisikia hapa katikati ndo yupo katika top 5 katika wasanii watano wakali hapa Tanzania.
Ah, sijapata uhakika, sijapata uhakika.
Ushawahi kupanda V8?
Ah, vyete bado.
Hujawahi kupanda.
Yeah, master.
Na unatarajia kupanda lini?
Ah, Mungu atabless, Mungu atabless, kila kitu kinawezekana.
Kitawezekana. Kwa mfano unaweza ukawaambia nini watu wakaamini bana kweli kitu hiki kinawezekana, mimi ipo siku nitapanda V8 yangu mwenyewe, hasa watazamaji wanaokutazama sasa hivi.
Kwanza katika maisha haitakiwi give up, na katika maisha kila kitu inatakiwa mtumainie Mungu. Ya, kwa sababu Mungu ndo anayetupa, ndo anayetunyima. Kwa hiyo ukimtumainia Mungu kila kitu kinawezekana.
Kweli kabisa.
Yeah.
Lakini tunashukuru sana kwa muda wako ndugu yangu. Jina hutujatembea, unaitwa nani?
Ah, mi naitwa Bahati Ernest.
Bahati Ernest.
Yeah.
Nashukuru sana, ni mwenyeji wa maeneo ya.
Ah, mi natokea Magomeni. Hapa nimekuja Segerea, nimemfuata mwanangu hapa. Mwanangu mwenyewe mwanaharakati kama mimi. Yeah, kwa hiyo tunaelekea mtaani kule. Tunaenda kuandaa, kuna ngoma fulani tunaiandaa na mwanangu, ndo nimemfuata. Yeah.
Unaweza kuhesabu mpaka 10?
Yeah.
Naomba jaribu kwa spidi kidogo.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Kutoka 10 kuja 1.
Ah, no. Ah, mwanangu hapo itakuwa kana kudanganya.
Sasa mimi ngoja nikwambie ukweli.
Yeah.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1.
Da. Mi kwa hapo nitakudanganya.
Rapa bado, rapa bado. Basi tunashukuru sana mwanangu.
Okay.
Pamoja sana. Ila usisahau kufanya nini channel yetu?
Nakubali. Kusab
Sema.
Hapo nakudanganya.
Wewe mtu wa rapa bwana, unatuangusha.
Hapo nakudanganya.
Usisahau. Ndugu mtazamaji, hili ndio hitimisho la kipindi chetu hiki cha exclusive interview ya kukiumanisha katika baadhi ya maeneo hapa Segerea. Tunamaliza kwa neno kama lisemalo, maana ujasiri ni nini? Ujasiri ni pale unapoenda ukweni wakati wa kuondoka, unamuita baba mkwe pembeni, unamuomba hela nauli. Bwana, usisahau kusubscribe, like na comment channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali zinazojiri hapa mjini. Bwana, pamoja sana.